Kwenye check up leo tutaendeleza masuala ya mboga za majani. Bahati nzuri nyewe wamama mpo hapa. Jamani. Na leo tutaangalia maandalizi ya mboga hizo za majani. Tutasikia mtaalam kutoka pale TAHA atakuja kutujuza ni namna gani na ni jinsi gani basi tunaweza tukafanya maandalizi mazuri ya mboga za nini?
Mboga za majani.
Yep.
Stress, confidence,
Mapush up,
Maji
pamoja na vitumbua viwili.
Super Breakfast Checkup.
Naitwa Salome Steven, ni mratibu wa mambo ya jinsia na lishe kutoka taasisi ya TAHA. TAHA ni Tanzania Horticulture Association, ni asasi kilele ya sekta binafsi yenye lengo au nia ya kuendeleza kilimo cha horticulture nchini Tanzania. TAHA ina kitengo kinachohusiana na masuala ya lishe. Kazi kubwa ya hiko kitengo ni kufanya uhamasishaji wa matumizi ya mazao ya horticulture, yani mboga mboga, matunda na viungo, kwamba watu wanapolima sio tu wauze, lakini pia watumie kwa ajili ya kupata lishe bora na afya bora kwenye familia yao. Leo tutazungumzia kuhusu uandaji wa mboga mboga. Ni uandaji upi ambao unafaa kwa ajili ya kutunza virutubishi? Cha kwanza, mboga zinapaswa zioshwe kwanza ndipo zikatwekatwe. Tusikatekate mboga na kuosha, kwa sababu kwa kufanya hivyo kuna virutubishi vingi vinapotea kwenye maji ambayo utatumia kuoshea mboga. Ndio maana yale maji ambayo utakayooshea mboga yatabaki na rangi ya kijani. Hii inamaanisha kuna virutubishi vimetoka kwenye mboga vimehamia kwenye maji. Kitu kingine, tunapaswa kupika mboga zikiwa zimefunikwa. Tusipike mboga ikiwa wazi. Kitendo cha mvuke kutoka kunafanya virutubishi vipotee. Kitu kingine, tunapaswa kupika mboga au kuchemsha mboga kwenye maji yanayochemka. Kuna baadhi ya mboga ambazo zinachemshwa kwanza ndipo zinaungwa. Kwa hiyo kwa mboga ambayo unahitaji kuchemsha kwanza, chemsha maji, yakishachemka ndipo uweke mboga yako. Na kitu kingine, mboga haipaswi kupikwa kwa muda mrefu, inatakiwa kupikwa kwa muda mfupi kadri iwezekanavyo, dakika 5 mpaka 10 kutegemea na aina ya mboga. Moto ukiwa unawaka vizuri, huo muda unatosha kabisa kuivisha mboga. Pia kuna wengine wana tabia ya kuanika mboga juani. Mtu anaanika mboga anasema nitakapopika isitengeneze maji. Kitendo cha kuanika mboga juani kunasababisha upotevu wa virutubishi. Ile mboga inaponyauka, yale maji yanapopotea, hayapotei maji peke yake, inapotea na virutubishi. Kwa hiyo hayo mazoea ya kuanika mboga tuyaache. Kuna mazoea mengine ambayo pia hayashauriwi, ni yale mtu anachemsha mboga alafu anamwaga maji aliyotumia kuchemshia mboga. Mboga ina virutubishi ambavyo ni rahisi kuyeyuka vinapokutana na maji. Tunasema ni water soluble vitamins. Zinajitoa kwenye mboga zinahamia kwenye maji. Kwa hiyo utakapochemsha mboga kwenye maji, virutubishi vyote vitatoka kwenye mboga vitahamia kwenye maji. Utakapomwaga maji ya ile ya mboga uliochemshia, maana yake kwamba umemwaga na virutubishi vyote ambavyo ungevipata kwa kula ile mboga. Kwa hiyo tusimwage maji ambayo tumetumia kuchemshia mboga. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi, watu wengi tunakula viporo vya mboga. Mboga hazipaswi kuliwa viporo. Mboga zinapaswa kuliwa muda mfupi baada ya kupikwa. Namaanisha kama siku hiyo utapika labda ugali, maharage na matembele au mchicha, basi andaa vyakula vyako vingine. Ukiwa umeshamaliza sasa unajitayarisha kula, ndipo malizia matembele au mchicha, ili ukiutoa jikoni unaupeleka mezani moja kwa moja. Mboga haipaswi kukaa kwenye chungu au sufuria kwenye hali ya uvuguvugu. Kitendo cha kukaa kwenye hali ya uvuguvugu, kuna virutubishi vingi vinapotea katika hiyo hali. Kwa hiyo tunapaswa kupika mboga na kwenda kuitumia papo hapo. Mboga haifai kuhifadhiwa kwenye hotpot. Kitendo cha kuweka mboga kwenye hotpot inapoteza virutubishi, kwa sababu ile hali ya joto inakaa kwa muda mrefu na virutubishi vingine vinaendelea kupotea, na hata rangi ya mboga inabadilika kwa sababu tu ya kuhifadhi kwenye hotpot. Kwa hiyo tunashauriwa kama utahitaji kula mboga kwenye chakula cha mchana na chakula cha jioni, basi andaa mboga yako ambayo utakula mchana, na wakati unaandaa chakula cha jioni andaa mboga yako. Na tukumbuke kwamba ukishapika mboga usiiache kwenye sufuria, moja kwa moja iweke mezani kwa ajili ya kuliwa. Kwa kufanya hivyo tunaweza kupata vile virutubishi ambavyo vitatusaidia sisi katika kuongeza kinga mwili. Kwa hiyo ni vyema tukazingatia uandaji huo na matumizi hayo kwa ajili ya kufanya miili yetu ipokee virutubishi na kuwa na uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali. Asante sana.
Stress, confidence,
Mapush up,
Maji
pamoja na vitumbua viwili.
Super Breakfast Checkup.
Bwana, nimejifunza.
Unajua mimi kati ya vitu ambavyo ni hobi yangu vingine kupika. I love cooking a lot. Na napenda kupika mboga na hasa kisamvu. Na wahakikishia nikiwapikia kisamvu mimi, Yusta utaniganda.
Sasa leo si Jumamosi.
Samu utaniganda. Leo Jumamosi, yes.
Leo si Jumamosi. Kwa hiyo unaniambiaje?
Welcome home. Karibu, muda tunao. Tukimaliza saa 4 ile.
Unajua mimi sitaniagi.
Kupanga panga mambo yetu. Yes, and I mean it. Nitaenda kununua kisamvu. Tena siku hizo mturahisishia sokoni,
Wewe Stella utakuwa wapi?
Una kinatuangia kabisa ni
wanakutwangia, yani wala hata sipati shida. Tumejiongeza siku hizo wajasiriamali.
kazi inakuwa nyepesi.
Nimejifunza mambo hapa. Mimi sikujua. Nimepata sababu za kitaalamu kwa nini naosha mboga kwanza alafu ndo naikatakata.
Yaani sawa sawa.
Sikuwa najua.
Sasa natakiwa ufanye nini?
Nilikuwa naikatakata, nilikuwa naosha alafu ndo nakatakata, of which I'm right, ndo niko sawa.
Afu ndo unakatakata. Pale ndo una
Wale wanaokatakata afu wanakuja kuosha wale wanakosea.
Ndio wanakosea, ni kweli.
Ehe, lakini mimi nilikuwa naosha kwanza alafu nakatakata, lakini bila kufahamu sababu za msingi.
Yaani ioshe kwanza alafu ndio ikatekate.
Mimi naona kitu kingine hapa.
Leo nimefahamu sababu za kisayansi.
Naona kitu kingine usitakashtuka.
Thank you, Salome.
Ni ile unachukua afu unaweka kwenye hotpot.
Ni kweli.
Maybe I didn't know, even me.
Kiporo.
Yani kwa sababu tunapika mboga, unakuta tunapika mboga ya majani mchana, tunaila mpaka usiku.
Nashangaa tu na jioni, alafu uvivu, nimekuja kugundua
Tunapika,
Nasikia
uvivu unatusumbua Yusta.
tunaiacha.
umeniwekea zile spinachi zile za niwekee.
Unajua uvivu unakuja wapi? Kwenye kuchambua. Wengi wanawake wengi kwenye kuchambua mboga ni wavivu, hasa mchicha na matembele. Kwa hiyo unakuta anapika tembele hilo mpaka jioni, mpaka kesho asubuhi.
Kwa hiyo linakaa hapo mpaka la usiku.
Ila sasa kisamvu jamani, kikilala kitamu.
Kitamu jana.
Salome hapa anatuambiaje?
Unazungumzia hiki cha nazi?
Ndio cha nazi ambacho unaweka na mbaazi kunde
Sasa wewe unazungumzia utamu hapo, mtaalamu anazungumzia swala la
la
Virutubisho.
virutubisho.
virutubisho. Unaona sasa ndio vitu hapo tunapishana.
Alafu kuna swala la muda wa kupika.
Ni
Yaani kuna mtu apika mboga kama makande.
Yani inaiva mpaka inabadilika rangi.
anatokosha mboga. Kuna kitu kingine nimejifunza. Sikuwa nafahamu kwamba ukipika mboga wengi tunaachaga wazi, kumbe tunatakiwa kufunika.
Uifunike
Hilo sikuwa nimejua, na always nikipika mboga naachaga wazi, nitafunika kisamvu peke yake nikiamini ya kwamba nikifunika ndo kinaiva haraka.
Sasa kwa sasa issue ya kuna nini?
Tuna imani zetu tofauti na hizi sababu za
Issue ya kutoka kwenye hotpot mimi imenishtua.
hatukujua kumbe ukiipua unatakiwa upeleke mezani kwa kiwango kile cha kujipimia, jipimie, kadiria kwamba hiki itatutosha familia na iishe.
mezani moja kwa moja watu wale, na iishe, yani sio uiache afu mje
Jamani,
I say.
kula baadaye kabisa.
tumekula makapi vya kutosha.
Ay, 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 ay.
Yani tulikuwa hatuli mboga za majani.
Ila hapa kwenye kisamvu. Anyway, tutafanyaje?
Hamna namna.
Hamna namna.
Hakuna namna.
Unajua Yusta, hii ni tofauti na nyama. Unajua nyama, utakuja utafuta hata mtaalamu wa nyama hapa atakuja kujuza. Nyama itakiwi unachinja mnyama hapo hapo unaikaanga ama unaichoma ama unaipika. Unaambiwa kila nyama ikiwa pale, yani mnyama amechinjwa kaning'inizwa pale, unakula msuli.
Na uli nyama.
Hauli nyama.
Okay.
Yani nyama inatakiwa ikae kuanzia siku 2 mpaka 3.
Ndio ije iliwe.
Maji yatoke yale, damu nini.
Ile ndio inaitwa nyama.
Unajua ndio maana yani ndio maana kwa mfano kuna wakati niko kule Arusha huwa nashangaa sana, unakuta mtu anaenda buchani anaulizia nyama ya jana.
Utaalamu wake unaipikaje? Tutafutie mtaalamu.
Yani hataki nyama ambayo yani yule mnyama amechinjwa leo.
Imechinjwa leo leo.
Wakati za jana ukinunua unachemsha kama unachemsha maharage zinakuwa
Hapana.
Hapana.
Sasa ile ndio nyama.
ngumu.
Sasa ile ndo anataka.
Yaani unaambiwa kuna nyama na kuna msuli.
Kuiva haraka hivi afu gesi inaenda.
Amna, inaiva.
Inaisha haraka.
Hamna.
Viungo, weka matangawizi, mavitunguu saumu nini.
Mambo ni mengi hapa.
Mimi nahitaji hiyo kitu sana. I'm serious.
Hii, ba nitakutafutia.
Yeah. Mimi napenda kupika. Nitafutie mtaalamu anifundishe jinsi ya kupika nyama.
Mamangu, nitakutafutia.
Maana tuna designs fulani siku hizi tunafanya, kwa mfano kama samaki unampaka viungo alafu unamwacha for 2 hours. Umeelewa?
Alaini viungo vile vimuingie
Anala hivi ingie ingie alafu kupika samaki yake anakuwa mtamu. Unajua mimi natoka ziwani eh. Like kupikia samaki sawa.
Unaonekana.
Liko vizuri kwenye mapishi, so nahitaji elimu kama hizi zinisaidie kuboresha. Asante Salome, umetusaidia.
kabisa.
Stress, confidence, maji pamoja na vitumbua viwili.
Super Breakfast Checkup. Super Breakfast.
99.0 EastAfricaRadio, Kampala.
Ndio ije iliwe.
Maji yatoke yale, damu nini.
Ile ndio inaitwa nyama.
Unajua ndio maana yani ndio maana kwa mfano kuna wakati niko kule Arusha huwa nashangaa sana, unakuta mtu anaenda buchani anaulizia nyama ya jana.
Utaalamu wake unaipikaje? Tutafutie mtaalamu.
Yani hataki nyama ambayo yani yule mnyama amechinjwa leo.
Imechinjwa leo leo.
Wakati za jana ukinunua unachemsha kama unachemsha maharage zinakuwa
Hapana.
Hapana.
Sasa ile ndio nyama.
ngumu.
Sasa ile ndo anataka.
Yaani unaambiwa kuna nyama na kuna msuli.
Kuiva haraka hivi afu gesi inaenda.
Amna, inaiva.
Inaisha haraka.
Hamna.
Viungo, weka matangawizi, mavitunguu saumu nini.
Mambo ni mengi hapa.
Mimi nahitaji hiyo kitu sana. I'm serious.
Hii, ba nitakutafutia.
Yeah. Mimi napenda kupika. Nitafutie mtaalamu anifundishe jinsi ya kupika nyama.
Mamangu, nitakutafutia.
Maana tuna designs fulani siku hizi tunafanya, kwa mfano kama samaki unampaka viungo alafu unamwacha for 2 hours.
Umeelewa?
Viungo vile vimuingie.
Ana vingi ingie, alafu kupika samaki yake anakuwa mtamu. Unajua mimi natoka ziwani eh. Like kupikia samaki sawa.
Unaonekana.
Liko vizuri kwenye mapishi, so nahitaji elimu kama hizi zinisaidie kuboresha. Asante Salome, umetusaidia.
Kabisa.
Stress,
Confidence, maji pamoja na vitumbua viwili.
Super Breakfast Checkup. Super Breakfast.
99.0.